Siku hii ina umuhimu sana kwa sababu tunaonyesha jinsi gani pia tunajali na hapa kwetu, ndio maana tukaamua kufanya na tarehe 29 tufanye Tanzania kwa sababu tumeshafanya Mombasa tayari. Mimi binafsi nishafanya Mombasa, japokuwa Abdukiba ameoa hapa Dar es Salaam, lakini kwa pamoja tumeona tuifanye kwa ndugu na jamaa na marafiki na watu wetu muhimu kufanya kazi na watu ambao tunadili nao katika industry, kuonesha tu ile appreciation na tushiriki kwa pamoja. Lakini tayari tulishaoa, ila ni vizuri kushirikia pamoja na nini. Kuna burudani tumewaandalia na ni vitu vingi ambavyo vitafanyika, na vile vile kuna surprise nyingi ambazo pia zipo leo, wanaweza wakaona watu kitu gani ambacho kitaendelea.
Abdukiba hapa. Napenda kuifurahia siku yangu ya leo mimi na brother yangu tukiwa na wake zetu kwenye hafla hii ambayo tumeweza kuandalia wapenzi wetu vile vile na wapenzi wa Azam TV. Najua mlikopo mjui, ila leo ndo mmeweza kujua na mtaweza kujionea vitu vingi tofauti. Very amazing ambavyo tumewaandalia kwenye siku ya leo ambayo imechaguliwa na mmeweza kuichagua mkiisubiria kwa hamu sana ndani ya Azam TV.
Kitu ambacho nataka kueleza ni kwamba tumefanya mambo mengi katika ukimya wangu mpaka sasa hivi. Najua watu wengi wanasubiri nyimbo itoke. Lakini pamoja na hayo kuna vitu ambavyo nimejiinvolve navyo katika business ambayo naifanya. So nadhani wataweza kuona hapo baadaye kitu gani ambacho ita introduce.
Napenda utulie kwenye TV yako uone nini kitatokea, nini kitafanyika. Sherehe yetu imekuwa ni nzuri na imekuwa bora. Tutakuwepo na watu tofauti, utaweza kujionea hapo baadaye. Utaweza kuona ambao hujawaona na utaweza kuona ambao hujategemea kuwaona. So ukiwa kama mpenzi mtazamaji wa Azam TV na mpenzi wa Team Kiba, stay tuned ujue nini kinatokea.